Habari zenu wapendwa wangu, kama wewe ni mgeni katika kipindi hiki, basi usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, kulike, kucomment na kushare ili tuendelee kwa pamoja na upate taarifa mapema kabisa ambapo nitakuwa nikiweka vipindi vyangu. Ila kama ni mwenyeji, karibu na asante sana kwa kuendelea kurudi. Leo nimekuja na mada ambayo inahusu siri zilizojificha kwa wale watu ambao wanapatana na tatizo la kudondoka chooni na linawapelekea kupata stroke au kupata ulemavu, lakini wengine wanapoteza maisha kulingana na hili tatizo. Hili tatizo ni kubwa sana na linatisha sana. Unasikia tu kwamba mtu amedondoka chooni akapata ulemavu, na mtu akadondoka chooni akapata stroke, mtu akadondoka chooni akapoteza maisha. Na mara nyingi mtu huyu ambaye anadondoka chooni inaaminika kwamba ni mkosi, ni ishara mbaya sana kwa mtu ambaye anadondoka chooni. Na ikikutokea umedondoka chooni, mpendwa wangu, mara nyingi kama hautapata changamoto ambazo nimekwisha kukutajia, basi inakupa ishara kwamba siku ni mbaya na pia kuna jambo baya ambalo linatakiwa kutokea hivi karibuni. Kwa hiyo kama umepata ishara hiyo, na mara nyingi sana wanaodondoka chooni wanapatwa na hayo matatizo. Kwa hiyo ikitokea Mwenyezi Mungu amekusaidia ukapona, haujapata tatizo la stroke au naweza kusema kupooza au kupata kilema, basi mshukuru Mungu, kuna taarifa ambayo unakuwa unaipewa kwamba kuna jambo baya linatakiwa kutokea. Kama ulikuwa una safari siku za karibuni, ni vyema ukaiahirisha kwa sababu hiyo safari haitakuwa nzuri kwako. Kudondoka ni ishara mbaya sana kwa mtu anayetaka kusafiri. Endapo ukadondoka hujapatwa tatizo lolote, kwa hiyo ujue kwamba ulikuwa unapewa ishara ambayo sio nzuri. Na nakwambia tena, kama kuna safari yoyote ambayo ulikuwa unaipanga hivyo karibuni, achana nayo kabisa. Lakini kinachosababisha mara nyingi watu kudondoka chooni, kisayansi mwanadamu anashauriwa kuoga kiutaratibu. Yaani kama wewe una presha, kama una matatizo ya presha, usianze kuoga kwa kuanzia juu ya kichwa, kwa sababu ukioga kuanzia juu ya kichwa kuna kitu ambacho kina control mwili, kuna kitu ambacho kinaendesha mwili, kinaitwa control center. Sasa unapoanza kuoga kuanzia juu ya kichwa na una matatizo ya pressure, mara nyingi itakupelekea mshtuko na kujikuta umedondoka. Kwa hiyo ni vyema wanasayansi wanashauri kwamba uanze kuoga kuanzia kiunoni kushuka chini, na pia uendelee kuanzia tena kiunoni kupanda juu. Ukianza kuoga kuanzia kichwani, mara nyingi inaweza kukupelekea kudondoka na kupooza. Hiyo inatokea sana. Lakini tukienda katika upande mwingine, nadhani unavyosema upande mwingine, wapendwa wangu mnaelewa mambo ya kidunia. Katika choo na bafu vitu vingi vinakuwepo. Yaani kuna vitu ambavyo vinaaminika vinaishi humo, lakini sisi kwa macho ya kawaida hatuwezi kuviona, na vinakuletea madhara endapo utakuwa huna imani. Lakini imani hiyo unaweza kuwa nayo endapo utakuwa ukiamini kila kitu katika Mungu. Utakuwa ukiomba endapo unaingia bafuni kuoga. Mtangulize Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna vitu vingi sana, viumbe ambavyo vipo hatuvioni vinaishi. Kwa hiyo vinaweza vikakupa madhara endapo unakuwa hauna imani. Lakini kuna vitu vingine kama watu ambao wanapenda kuimba wako chooni au wako bafuni. Mtu yupo kuoga, yeye anaimba tena anaimba kwa sauti. Vinaweza kapelekea vile viumbe ambavyo ni vibaya na hatuvioni viko bafuni vikakushambulia na ukajikuta umepatana na tatizo la kudondoka na kupooza au kupata ulemavu. Kwa hiyo mpendwa wangu, kwa siku ya leo ninakushauri hivi, ukiwa unaingia bafuni ni vyema tu ukaomba sala yoyote kwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Lakini pia vile vile mpendwa wangu, ni vizuri kama ukiingia bafuni uwe mstaarabu. Maliza vitu ambavyo ulipaswa kuvifanya ukiwa bafuni, kama ni kuoga, kama ni kunawa, ukiwa mstaarabu. Ni vibaya kuwa unaimba bafuni. Mwingine anaimba mpaka anapayuka kwa nguvu zote, asijali kwamba yuko bafuni. Kunakuwa kuna viumbe ambavyo sisi hatuwezi kuviona kwa macho yetu ya nyama, lakini vinakuwa viko huko. Endapo utaenda na kufanya fujo ambazo hazieleweki ukiwa sio mstaarabu, vinapata upenyo mzuri sana wa kukutawala na kukufanya upate kuanguka au kupata ulemavu. Ni hatari sana. Na pia ukitaka kujua dalili ya kwamba kuna viumbe ambavyo viko maeneo ya chooni au bafuni, ni dalili kama mwili kusisimka. Kuna muda unaingia bafuni unahisi kabisa mwili unasisimka sana. Hiyo ni dalili kubwa ya kwamba kuna viumbe vibaya. Ukiwa unapata hiyo dalili, basi kama nilivyokushauri, acha kuwa unapiga makelele ukiwa bafuni, na pia jaribu kwenye maji yako ambayo unaoga kuwa unadumkiza chumvi mawe. Nadhani watu wengi tunazijua chumvi mawe. Sasa chukua tu hata pisi mbili, dumkiza kwenye maji yako. Unavokuwa unaoga maji yako yawe ndani yana chumvi mawe, itaenda kuua nguvu ambayo inataka kukushambulia katika mwili wako. Ni vyema sana kuwa na imani pia, huwa unamuomba Mwenyezi Mungu, penda kumtanguliza Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Tusiwe tunachukulia mambo kawaida tu. Hii ni hatari sana, inaleta ulemavu na inaweza kukupelekea kabisa ukashindwa kutembea. Wengine wanapoteza maisha. Unasikia tu huyu alifariki kwa sababu alidondoka bafuni. Somo la leo liende likakusaidie wewe, likakusaidie pamoja na wapendwa wako wote. Ni vizuri kama utasubscribe kama wewe ni mgeni, kulike, kucomment na kushare ili ujumbe uweze kuwafikia wengine. Pia uendelee kujifunza mambo mengi sana kupitia hii channel. Siku zote nakwambia mpendwa wangu, mambo mazuri yanakuja. Karibu sana sana katika hii channel, tuendelee kujifunza pamoja. Kama wewe ni mgeni, usiondoke bila kubonyeza neno subscribe. Utakuwa ukipata ujumbe mapema sana ninavyoweka vipindi vyangu, na utakuwa ukijifunza mambo mbali mbali katika hii channel. Karibu sana na ninakukaribisha katika vipindi vingine ili tuendelee kujifunza pamoja.